Unapotoa huduma au unafanya biashara kwa karne ya sasa, sio kufungua duka kubwa Kariakoo au sehemu yoyote. Swala ni kuitangaza biashara ifikie watu wengi zaidi. Sasa unafanyaje biashara ifikie watu wengi zaidi na hata nje ya nchi? Ni kupitia mtandao wa internet. Na ili kwenye mtandao watu wajue kwamba unafanya biashara, unatoa huduma kutoka Tanzania, ndio inapokuja swala la kutumia .tz. Kwenye mtandao ukikuta jina lolote linaishia na .tz, maana yake hiyo kampuni au taasisi iko Tanzania, inaeleweka hivyo. Sasa hii .tz kwenye mtandao inabeba sifa zote za Tanzania. Zikiwa nzuri, maana yake hiyo .tz ndio itapendwa zaidi. Na kwa kutumia .tz, kama unafanya biashara, biashara zako unaziweka kwenye mtandao, nauza vinyago au unafanya biashara ya utalii, alafu ni .tz, mtu anaamini kwa sababu utalii Tanzania unafahamika. Na kimsingi hii biashara inakuwa inaonekana dunia nzima, tofauti na kuwa na duka kubwa Kariakoo. Ni Watanzania tu tena wachache watakaojua una biashara fulani Kariakoo. Sasa basi, viwanda kwenye uendeshaji wake unahitaji teknolojia, mifumo, na mifumo hiyo inahitaji wataalamu. Hawa wataalamu wanaofundishwa ndio wanaenda kuendesha hiyo mifumo. Kwa hiyo tayari hapo umeshaona mchango wa wataalamu hao katika kuendesha viwanda. Lakini hivyo viwanda vitazalisha mazao, sawa, products. Yale mazao yakizalishwa ili yauzwe dunia nzima, yanatakiwa yawekwe kwenye mtandao, na ndio wataalamu hawa wanaofanikisha hizo bidhaa zitakazozalishwa na viwanda kuwekwa kwenye mtandao. Kwa hiyo nafikiri hapo nimeshajibu umuhimu wa wataalamu na utaalamu wanaopata. Kwanza kuwezesha hivyo viwanda vifanye kazi kwa ufanisi, kwa sababu saizi huwezi kuendesha kiwanda bila teknolojia. Cha pili, kuwezesha hao wataalamu pia hiyo biashara yako au huduma yako uweze kuitoa duniani nzima.